Ama namna gani jameni? Tumekubaliana watu wa Khwisero? Tumekubaliana? So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa hapa. Siasa tulimaliza. Sasa tupange biashara ya wananchi. Tupange kazi ya wananchi. Na ndio sababu mimi vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya mpango ya housing. Mimi nilisimama mpaka hapa Khwisero na nikasema ile tatizo kubwa tuko nayo Kenya ni vijana hawa wamemaliza shule, wako na certificate, wengine degree, wengine diploma, lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Hakuna nyumba hapa ambayo mtoto wako na watoto wawili watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi, wanahangaika nyumbani, wanamangamanga madukani. Ni kweli ama si kweli? Na ni jukumu letu kama serikali, mtu asiwadanganye. It is the responsibility of government to plan on how young people can get employment. Nyinyi mnanielewa? It is our responsibility. It is reckless, it is irresponsible for us to spend 650 billion shillings every year educating the children of Kenya, yet we don't have a plan on what they are going to do when they get out of school or university or college. Ndio sababu niliweka nikasema nitafanya mambo matatu. Ya kwanza, mambo ya housing. Housing ni mpango mkubwa, inajulikana duniani kote. Ilikuwa kwa manifesto ya UDA na Kenya Kwanza na ilikuwa ya Azimio. Hiyo maneno, hata wale watu wanapinga hii housing, mimi sijui ni pombe wamelewa ama ni wamerogwa na nani, kwa sababu hii kitu ilikuwa kwa manifesto ya chama yote, ama namna gani? Na tumekubaliana ya kwamba hii housing ni mahali ambapo tutazalisha ajira ya vijana. Mimi nikiongea na nyinyi saa hizi, Kenya mzima tuko na vijana 130,000 wanafanya kazi katika program yetu ya housing in different parts of Kenya, 130,000. Hapa Kakamega mpango yetu ni kujenga nyumba 20,000. Tunahitaji vijana 30,000 wa kufanya hiyo kazi. Tunahitaji carpenters, tunahitaji engineer, tunahitaji wachoraji wale wanaitwa architects, tunahitaji quantity surveyors, plumbers, masons, carpenters, steel fixers, electricians, hata watu ya mkono. Tunahitaji watu wa kufanya kazi kampuni ya simiti. Tunataka watu wa kufanya kazi huko kampuni ya chuma, huko kwa kware, watu wa kutransporters. Hiyo mpango yote kuhakikisha kwamba kuna ajira, watu wa Kenya, vijana wa Kenya wapate mahali ya kujishikilia, kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Mnataka hiyo program iendelee ama mnataka tusikie hii Kiingereza ya hii watu? Si tuendelee ama mnasemaje? Si tuendelee? Watu wanatuambia story kidogo kidogo. Wewe uko na kazi, wewe bibi yako ako na kazi, watoto wako wana kazi, alafu unaenda kotini unasema tusimamishe kazi ya hawa watu wengine. Hiyo ni kweli iko? Hapana bana, no. Tumeelewana jameni? Ya pili, na nataka vijana wa Khwisero mnisikize. Vijana mko? Munisikize vizuri. Hapa nimeleta kompyuta 100. Sawa sawa? Kwa sababu tuko na mpango ya digital jobs. Mimi nimenegotiate na nchi ya Marekani, nchi ya Uingereza, nchi ya Ujerumani, nchi ya Ufaransa, ya UAE. Nimenegotiate na nchi karibu 15 watupatie nafasi ya ajira, digital jobs, kwa sababu huko kwao vijana ni wachache, huku kwetu vijana ni wengi, na wamekubali kutupatia hiyo nafasi, na ndio sababu nimeenda bunge, tumeketi chini na wabunge. Huyu miradi wenu huyu mheshimiwa ameungana na wabunge wenzake, wamepitisha sheria bunge, mimi nimesign. Sasa sheria mpya ya CDF, hiyo sheria mpya ya CDF itamruhusu na itamlazimisha mbunge ajenge ICT hub katika kila ward hapa Khwisero na Kenya mzima. Pale kwa ICT hub, nyinyi vijana mnisikize vizuri. Pale kwa ICT hub mimi nitaweka kompyuta, tutaunganisha internet, tuko na walimu wa kuwafundisha. Mwezi moja peke yake inatosha, you have digital skill. Kazi nimepanga Marekani, nimepanga Ulaya.
Wewe kazi yako ni kukaa hapa kufinya kompyuta, unaweka dola kwa mfuko. Kuna vijana hapa juu tayari wanafinya kompyuta na wanaweka dola kwa mfuko. Wewe sasa usipoenda kufinya kompyuta utaniuliza kitu gani? Sijui kama tunaelewana my friends. Nyinyi vijana wa Khwisero mko tayari? Tumekubaliana na mbunge wenu huyu miradi. Tumekubaliana ndani ya miezi 4 atakuwa amemaliza ICT hub ya Khwisero. Zote ya ward yote, ward ngapi mheshimiwa? Ward 4 itakuwa tayari. Mimi nitaweka kompyuta, nyinyi mjipange. Vijana mko? Vijana mko? Ya tatu, tumepanga vile vile kwa sababu kule Ulaya tuko na nafasi ya vijana waende wafanye kazi. Tumekubaliana ya kwamba wale vijana wanaenda kufanya kazi walipwe kati ya shilingi 150,000 na 200,000 kila mwezi huko ng'ambo. Tunaelewana? Mliona juzi tulitangaza kwa gazeti tunahitaji nurses 2,500. Tumenegotiate nafasi kama hizo 500,000. Itaendelea polepole. In the next 5 years we will have at minimum 500,000 Kenyans working abroad. Kwa sababu tunataka tupanue nafasi ya ajira. Kule ng'ambo mfanye kazi, hapa kwa digital jobs mfanye kazi, kule kwa housing mfanye kazi, hapa katikati kila mtu afanye kazi. Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi ni watu wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ya housing ikipatikana si mtafanya? Hii ya digital job ikipatikana si mtafanya? Ile ya kwenda ng'ambo ikipatikana si mtafanya? Nilisikia mtu ya upinzani anasema, analalamika ati oh, ati huyu Ruto mbona amepanga ati vijana waende wafanye kazi ng'ambo, angepanga vijana wafanye kazi hapa Kenya. Wewe kijana ya Khwisero, wewe unajali mahali kazi inapatikana? Ikipatikana Khwisero si utafanya? Ikipatikana Kakamega si utafanya? Ikipatikana Nairobi si utafanya? Ikipatikana London si utafanya? Sasa hiyo ni ujinga ama si ujinga? Ni bure kabisa. Sasa unajua watu wengine sijui ati oh, sijui nini huyu mtu. Na unajua mimi nimeketi chini na hao watu nikawauliza, sasa nyinyi mko na shida tukipanga kazi ya housing ya hawa vijana mnapeleka kotini. Hii ya digital job hata hamuelewi. Ile tumepanga ya kupeleka hawa vijana wafanye kazi ng'ambo hamutaki. Nyinyi mnataka nini? Ati oh, tumepanga maandamano. Sasa wewe mtu ya Khwisero nikuulize, yaani utawacha kazi ya kwenda Ulaya uende upate dola, upate 200,000 uende maandamano? Surely. Hiyo ni watu wa Khwisero. Si hii Kenya iko na sarakasi mbaya sana. Sijui kama tunaelewana. Nauliza nyinyi watu wa Khwisero, nataka unijue kutoka kwenu. Tupange hii kazi ya vijana ama tungojee wale jamaa wa maandamano? Tupange kazi ya hawa vijana? Tupange housing? Tupange digital jobs? Wale wa kwenda ng'ambo tuwapangie? Mpaka tuwapangie hata mpaka na passport waende. Kwani iko shida gani mtu akienda kufanya kazi Marekani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Khwisero mmesema tupange hii kazi. Tuendelee. Basi mimi niko hapo. Sawa sawa. Mwisho mimi niliwaambia vile vile. Ngawaje, lakini nyinyi saa zingine mimi naona tu nitakuja kuwastaki kwa Mungu. Yaani tunaongea tunakubaliana. Siku ya kura, ai mnanihepa nyinyi. Sasa nyinyi sasa sikizeni. Sawa? Wacha mambo ya kura iko siku yake. Lakini nimewapatia ilani ya kwamba mkiendelea hivi mimi nitawashtaki kwa Mungu. I tell you. Hamwezi kunifanya hivi kila siku. Tunaelewana ndugu zangu? Sikizeni. Tulikubaliana vile vile hii mambo ya matibabu. Kwa sababu bado watu.